Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ili nami niweze kutoa mchango wangu niliotumwa na wananchi wa jimbo la Kwela na mkoa wa Rukwa kwa ujumla kuhusu sekta hii muhimu ambayo inagusa maisha ya wananchi wa mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Spika, mimi sintakuwa nimewatendea haki wananchi wa jimbo la Kwela na mkoa wa Rukwa kwa ujumla kama sintaongelea hali halisi ya zao la mahindi ndani ya mkoa wetu. Amesema Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini Mheshimiwa Aida hapa, na mimi naomba nisisitize kwa umuhimu wake. Leo hii tumeonekana mkoa wa Rukwa imekuwa kama kichwa cha mwenda wazimu. Mwaka jana nilipata masikitiko makubwa katika hotuba yake alivyokuwa anahutubia Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI wakati huo Mheshimiwa Jafo, akawa anasema kati ya mikoa ambayo yamechangia na kupata mapato ghafi kidogo sana na ya mwisho katika mikoa yote Tanzania ilikuwa mkoa wa Rukwa. Sababu kubwa iliyopelekea tukae mkiani si kwa sababu sisi hatufanyi shughuli, ni wavivu, hatulimi wala hatujielewi. Hapana. Wananchi wa mkoa wa Rukwa wamejituma sana. Tunalima na sisi ndo katika top 2 katika kilimo cha mahindi nchi, mkoa wa Rukwa ni mojawapo. Nimekuwa nikifuatilia mijadala sana hapa bungeni. Mwezi wa pili nilisimama katika bunge hili tukufu nikaongelea swala la zao la mahindi, lakini pia kuna wabunge mbalimbali akiwepo Balozi Dr. Pindi Chana aliuliza swali katika wizara hii, lakini majibu ya waziri hapa, naibu waziri, yalikuwa ya kukatisha tamaa. Mheshimiwa Spika, nakumbuka wakati huo katika bunge la 11 mtu ambaye nilikuwa ninamlenki kama the best of Rukwa region alikuwa ni Mheshimiwa naibu waziri Bashe. Alikuwa ni frontliner na champion mkubwa wa kupigania zao la mahindi. Alikuwa anatoa takwimu unit cost ya production per acre na mauzo anayouza mkulima kwa eka moja. Alikuwa anasema gross loss ilikuwa ni 150,000 kwa mkulima kila msimu. Lakini bahati iliyo mbaya, saizi hiyo gross loss anayopata mkulima kwa eka moja imeenda mpaka 300,000. Yaani inapofika wakati wa mavuno, akijumlisha gharama zake za uzalishaji, mkulima wa mkoa wa Rukwa anapata hasara 300,000. Hapo hajatunza mazao, afanye hedging, asubiri bei itakapopanda. Hivi ninavyoongea 18,000 gunia moja, eka moja 700,000 ndio tunazalisha.
Mheshimiwa Deus Sangu, mimi shahidi yako.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Ilikuwa nikikaa hapa, Mheshimiwa Bashe yuko pale nyuma anashuka jinsi wakulima wa mahindi ambavyo hawatendewi sawasawa kwa hesabu, kwa takwimu.
Ndio.
Sasa leo yuko wapi? Haya, endelea kuchangia mheshimiwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniunga mkono. Kwa hiyo Mheshimiwa Bashe, ni msalaba wako huu, is your baby. Naomba leo mkiwa na waziri hapo profesa, mje mtuambie wananchi wa mkoa wa Rukwa na nyanda za juu kusini, mnawapa habari njema. Habari ya kusema kwamba eti mipaka iko wazi, hiyo so story brother. Lazima muanzishe market intelligence system. Mwende kwenye nchi hizo ambazo mnadhani ni masoko, mpaka unaweza ukawa wazi, lakini sio wazi kwa Tanzania pekee. Zambia wanaangalia hiyo mipaka iliyo wazi, Kenya wanaangalia mipaka iliyo wazi, DRC wanaangalia mipaka iliyo wazi, Burundi. Sasa mkikaa eti mmekaa kwenye madeski na madawati huko wizarani mnasubiria tu kwamba mipaka iko wazi, you will wait until the next coming of Jesus Christ. Kwa nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, tunawaomba sana kwa mkoa wetu wa Rukwa. Leo hii halmashauri zetu zimeparalyze, hazina mapato. Sisi hatuna migodi ya dhahabu, hatuna jambo lolote tunalotegemea zaidi ya zao la mahindi, na bahati iliyo mbaya hadi mpunga sasa umeshuka bei. Mwaka jana ilikuwa hali ngumu. Halmashauri zetu zote katika mkoa wa Rukwa zimeshindwa kukusanya mapato. Tumeshindwa kujenga madarasa, tumeshindwa kujenga zahanati, tumeshindwa kuboresha vituo vyetu vya afya. Maisha ni magumu, tuoneni huruma wananchi wa mkoa wa Rukwa, tumechoka. Kuna solution zinatolewa kwamba substitute tuende tupeleke mikorosho na mlituletea mikorosho, is good initiative. Lakini haitoshi, mkileta mikorosho ina maana tuache mahindi. Tukiacha mahindi maana yake nchi inaendelea kwenye baa la njaa, baadaye mtaanza kuhangaika kutafuta mahindi sehemu nyingine. Kwa hiyo hatutaki kwamba korosho iwe ni replacement ya mahindi, tunataka iwe ni alternative tu. Anayetaka kujump kwenye mahindi, kwenye korosho ataenda. Anayetaka kujump kwenye mazao mengine ya kimkakati kama ataenda. Lakini hatutaki mahindi yawe replacement. Tunataka mahindi yabaki kuwa pale pale wananchi, kwa sababu wakati wa njaa sisi ndio mkombozi. Nchi ikiingia kwenye matatizo ya njaa, Rukwa mnakimbilia. Sasa hivi mazao tumefanya overproduction, Mnaanza kutukimbia, mnatukwepa na sababu ndogo ndogo. Mimi nilienda frontline, tukaenda mpaka kwa waziri mkuu, tukawaambia huu ni mwezi wa pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba. Na akaja kusema ndani ya bunge hili tukufu kwamba tayari tutaunda timu itakayoenda huko Kongo na Burundi ili tukasecure hayo masoko. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa na dhamiri njema na safi. Naona watendaji wake mmeenda, hamwendi na sauti ile. Ilitakiwa tamko la waziri mkuu hapa liwaamshe, tuje tukae na wabunge wa mkoa wa Rukwa, tuje tukae na management ya mkoa wa Rukwa, twende huko. Baadaye tutakuta yale masoko yameenda, hatuna soko la mahindi, confidence ya wakulima imepotea, wamekata tamaa. Mheshimiwa Bashe, na kuheshimu na Mheshimiwa Waziri, sitaki kesho niendeshe mgomo wa wabunge wa Nyanda za Juu Kusini, tuwawekee mgomo wa bajeti yenu mpaka mje na kauli thabiti, kauli ambayo sasa tukirudi mwezi wa 7 kwenye ziara kwa wananchi tuwe na kwamba tunawaambia jambo linaloeleweka, sio stories. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda naomba tu niseme hilo kwa uchache. Asante sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, mbona mnanitisha kuhusu kesho?